Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chako maridadi cha Azam FC TV ili kupata taarifa za kina za klabu yako pendwa ya Azam FC. Tulionao leo hii, kocha mpya wa Azam FC atua nchini na kushuhudia mechi yetu dhidi ya Yanga. Je, ni nani? Fuatilia kipindi hiki umfahamu kwa kina. Katika kuendeleza mapinduzi ya teknolojia kwenye mpira wetu, Azam FC yashusha kifaa cha kisasa cha mazoezi ya makipa.
3.
Kichwa bongo miguu Brazil, Tepsie Evans aweka rekodi ya kushinda tuzo ya kwanza ya mambo 10.
Nimefurahi pia, naishukuru timu yangu pamoja na uongozi kwa ujumla.
Kuyapata haya na mengine mengi, ungana nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Tuanze kwa habari ya kocha mpya. Baada ya kuondoka kwa Master Lecturer Abdihamid Moallin kama kocha mkuu, Azam FC yashusha mtaalamu kutokea Ufaransa kuongoza benchi la ufundi. Huyo ni Denis Lavagne, kocha mzoefu na mwenye mafanikio makubwa sana.
This was June, July, August. It's a nice weather. But other cities like Arusha, Mbeya, the next game we are going
Lavagne aliwasili Jumanne Septemba 6 saa 3 na dakika 50 na kupokelewa kifahari.
pale CBD pale. Sasa akienda lakini uwanjani tena.
Akaelekea hotelini kupumzika kidogo na saa 1 usiku alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wetu dhidi ya Yanga.
After, you have the quality to do good games and to win games in the future.
Je, ni nani huyu Lavagne? Jina lake kamili ni Denis Lavagne, mzaliwa wa jiji la Béziers nchini Ufaransa. Akiwa na miaka 57, Lavagne alizaliwa Julai 9, 1964 na baada ya kustaafu soka la kulipwa mwaka 1989 alijikita kwenye ukocha. Alipitia vyuo kadhaa, lakini mwaka 1989 akaanza rasmi kazi yake ya ukocha kwenye klabu yake ya nyumbani ya Béziers Devers. Mwaka 2007 akaja barani Afrika akianzia nchini Cameroon kwenye klabu ya Coton Sports. Akaisaidia timu hiyo kushinda ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo na kimataifa akaifikisha fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2008. Lavagne amefundisha zaidi ya vilabu 10 katika nchi mbalimbali za Afrika kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mwaka 2020 aliisaidia klabu ya JS Kabylie ya Algeria kufika fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ameshinda ubingwa wa ligi kuu zaidi ya mara 5. Pia ameshawahi kufundisha hadi timu ya taifa ya Cameroon, Simba wasioshindika, enzi za kina Samuel Eto'o. Lavagne ni kocha mwenye uzoefu mkubwa wa kuifikisha mbali timu yetu. Amesaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha nyongeza huko mbeleni. Karibu Azam FC, kocha Lavagne. Karibu timu bora, bidhaa bora.
The freestyle is normal. One. Back.
Katika kuimarisha matumizi ya sayansi kwenye timu yetu, tumeleta kifaa cha kisasa cha kuwasaidia walimu wa makipa kunoa vijana wao.
Yes. One. One. Right cut the ball. Yes, right cut the ball.
Kifaa hiki kinaitwa Ball Launcher na ni cha kwanza nchini Tanzania. Tunakuletea maelezo ya kina kuhusu kifaa hichi. Ball Launcher ni kifaa cha umeme kinachomsaidia mwalimu kuwafanyisha mazoezi makipa wake kwa kuwapelekea mpira makipa kama mashuti kutoka kwa wapinzani.
First time, don't like. The first time, don't like. Okay? Ready? Go. 1, 2, yes. Ready? 1, 1. Okay? Ready? Only left. 1,
Makocha wengi hutumia miguu yao kuwapigia makipa mashuti, lakini kupiga kwa miguu husababisha viwango vya uzito wa shuti kutofautiana kutokana na sababu za kibinadamu. Lakini kwa kutumia kifaa hiki mashuti huwa ya kiwango sawa hadi pale mwalimu atakapotaka kukibadilisha yeye mwenyewe. Kifaa hiki huchukua mipira ya saizi zote na huweza kutoa mipira kwa uwiano sawa na wa muda utakaopangwa na mtumiaji. Mwaka 2016 Azam FC ilitambulisha nchini teknolojia ya GPS, yaani vile vizibao ambavyo wachezaji huvaa ndani au nje ya jezi zao wakati wa mazoezi au wakati wa mechi. Vivazi vile ndani yake kuna vifaa vinavyoitwa GPS, yaani Global Positioning System, ambavyo ni teknolojia iliyobuniwa nchini Marekani kusaidia kujua vitu mahali vilipo kijiografia. Kwenye michezo, GPS hutumika kufuatilia mwendo wa mchezaji na mwili wake, mapigo ya moyo, mzunguko wa damu na kiwango cha utimamu wa mwili. Taarifa na data za kitakwimu kuhusu mwendo wa mchezaji hurekodiwa na kifaa kile na kutumwa moja kwa moja kwenye kompyuta, tablet au saa janja ili mtaalamu azisome na kuzitafsiri. Azam FC walianza kutumia teknolojia hii mwaka 2016. Sasa hivi wako kwenye ball launcher. Yawezekana siku zijazo akaja na kitu kingine kizuri zaidi. Hii ndiyo maana ya timu bora, bidhaa bora.
Mwambia tusubiri.
Unakumbuka nyota wa muziki Rayvanny amemuimba kwa kumtaja kuwa kichwa bongo, miguu Brazil.
Weka mikono juu.
Mstari huu ulimlenga Tepsi Evans, nyota bora kabisa kutoka Azam FC. Ubora wa kijana kutoka mji kasoro bahari, zao la akademi ya Azam FC, umezidi kutambuliwa na wadau mbalimbali wa soka, na mwishoni mwa juma lililopita alishinda tuzo ya mambo 10 inayotolewa na ukurasa wa Ali Kamwe akishirikiana na wadau mbalimbali.
Yuko ndani, ingiza Tepsi Evans amekuwa sasa ni golden boy. Kama kuna wonder kid basi ndio huyu. Kwa ndani kule. Oho, nafasi ile. Tepsi Evans. Achana nayo hiyo balaa. Na wai mpira hujatoka, naingizwa ndani, nafasi ile kwa sababu. Yes! Evans.
Hii ni tuzo kwa ajili ya mchezaji aliyefanya vizuri katika mwezi husika, na Tepsi aling'ara sana mwezi wa 8. Alifunga mabao mawili na kusaidia kupatikana kwa bao moja pamoja na mambo mengine mengi aliyofanya uwanjani. Baada ya kutangazwa akapelekewa tuzo yake kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kupata tuzo hii kwa sababu ulikuwa mwezi ambao mimi binafsi niliona nimefanya vizuri kuisaidia timu yangu. Pia wao kama walionikabidhi kuna vigezo vyao wameangalia ambavyo Vimepelekea mimi kuwa mshindi. Nimefurahi. Pia naishukuru timu yangu pamoja na uongozi kwa ujumla, wachezaji wenzangu kwa sapoti tunayoitoa katika timu yetu na kuhakikisha tunafanikiwa kupata matokeo na timu kucheza vizuri. Pia namshukuru Ally Kamwe kwa kuandaa kitu kizuri kama hiki. Mimi kama kijana na yeye ni kama kijana mwenzetu ambaye yupo kwenye tasnia nyingine. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutusapoti vijana kama hivi. Kitu alichokianzisha ni kikubwa, kinatupa sisi hamasa kama vijana kuendelea kupambana na kuweza kufanya vizuri na kufika mbali.
Baada ya mapumziko ya kimataifa, ligi kuu ya NBC 2022-2023 inaendelea kwa Azam FC kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Yote wamecheza nyumbani. Asalamu alaikum, karibu sana katika dabi ya Dar es Salaam. Kipre Junior cheza vizuri kabisa. Kipre Tape Edinho cheza maridadi kweli kweli, anaweka pembeni sasa kwa Lusajo Mwaikenda, cheza mpira mrefu na kwe Ambundo yupo Kalimangonga Ongala, kocha msaidizi wa Azam Football Club. Ilikuwa ni nafasi Tape Edinho, Edinho Lusajo Sospeter Bajana anaingia kwenye njia Oli Shigijiara, golkipa bora msimu uliopita NBC Premier League. Ndoye Bajana yuko na mali bado, Sospeter Bajana anazunguka Tape Edinho sasa anapenyeza pasi kumtafuta Prince Dube. Prince Mpumelelo anamkatia katika nafasi Kipre. Prince Dube, Kipre Junior, Malik Ndoye, Bajana, Isandala sasa Ayub wamebadilishana upande na Kipre Junior. Ndala, Bruce Ndala, Ndoye sasa Mwaikenda cheza na goalkeeper Ali Ahmada. Dynamo Ndoye, Ahmada, Ndoye cheza Tape Edinho, wonderful. Eli Wigriman amekutana na Tape Edinho. Dala, Dynamo, Bajana, Bruce ambia tulia tucheze boli. Dynamo anaangalia cheze na nani, mlinzi yule Daniel Mo. Tape weka pasi nzuri sasa ile. Ayub anamfinya mtu, Ayub Lianga na kata vizuri kabisa. Gael Wigriman weka kona ndani kucheza vizuri kabisa. Kipre sasa, Kipre Junior, wonder, wonder, wonder. Kipre Junior anamfinya mtu, Kipre Junior bado, Kipre Junior weka ndani kule, bado nafasi kwa Azam. Tape Edinho, fundi wa kandanda huyu. Tape anajaribu kuingia kwa ndani ya penalty area. Fisto Kalala Mayele cheza goalkeeper Ali Ahmada. Anavishwa kikoi na Amo Dan. Yuko pale fundi wa kandanda Tape Edinho anaitap kumtafuta Prince Dube. Kipre Junior alimfinya Joyce akaomba po pale.
Yanga akapambana kweli kweli, na hii ni nafasi nyingine ambayo Fiston Kalala Mayele, king of the game, alimzunguka mtu akaingia ndani pale, lakini golikipa alikuwa amepana near post. PM 33 Morrison anawekwa chini, referee awekwa mkwaju kule, cheza Alhamada Kali Mangonga Ongala amesimama. Fiston Kalala Mayele, king of the game Mayele kageuzwa kama watu wanaenda wakarudi. Kipre Junior sasa, Kipre fundi wa kandanda huyu. Kipre Junior ni free kick. Yup. Yanga anafikiria bao, wapo kwenye tafakari. Yanga kandani, wow! Wonderful, wonder, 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 wonderful. Daniel Amoah anainyanyua Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi hawa wanawalambisha ice cream tamu kabisa hii. Sasa sijui kama ni ukwaju ama ni strawberry au vipi. Bolingo linapigwa kati Mohamed Nasruddin Nabi na akitafakari bao la uongozi kwa Azam Football Club. Dabi ya Dar es Salaam inachangamka. Alikuwa anakwenda Kipre Junior, alimwachia mtu upepo Yannick Bangala akacheza foul. Tazama kichwa cha kukata, kichwa kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati wa Mdeka Mishale amepishana na mshale kibabe kabisa, kitambaa hana cha kufanya. Bao la kwanza likifungwa na Daniel Amoah. Liz wakati akichetua chetu tumewachetua mbele ya amekwenda kuchetua mbele ya Bernard Morrison katika nafasi sasa. Ayub Ruben Lianga anamkatia sasa Kipre Prince Dube Bajana Sospeter weka pasi The Master Tape Dinho. Sospeter Bajana anapunguza kwanza, Bajana na boli, Bajana anaondoka. Oh, imenaswa na Yannick Bangala. Hamsa 7 foul. Bangala na mind kweli kweli. Ahmed Arajiga. Bakari hii Azam mbona imekuwa ya moto kwa dakika hizi. Isandala Dynamo Maliku Ndoye Tape Dinho. Sasa Ayub Yanga anafanikiwa. Kipre Junior Bajana Dinho akapoteza. Isandala anaondoka sasa. Isandala anamwekea Ayub Ruben Lianga in control. Ndala Bajana Kipre Junior anaiomba tena. Kipre Junior anawekewa na Prince Dube. Kipre Junior anakata Prince Mpumelelo Dube piga kibao kata kile, cheza Ahmada daka risasi ile. Bajana Sospeter Prince Dube. Dakika 45 za dabi ya Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Azam Football Club zimemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipindi cha pili, dabi ya Dar es Salaam, Taya Bemba pili Bajana Kipre Junior Ndala Isa. Oh, wow. Kipre Junior anajaribu kupita katika njia. Bajana Azam ataendelea kuwapa maswali Yanga. Tafuta Fiston Kalala Mayele, king of the game. Fisto cheza near post, kitafuta engo nyingine kule. Kali Mangonga Ongala Kaile tape Edinho. Edinho bado anataka kupita pale pale, gumu zaidi kwa Yanga. Bajana anapenyezea pasi Prince Dube, anaweka cross ndani kule, cheza vizuri. Derby live, mechi inapigwa. Isa Ndala kata umeme huyu. Kipre Junior, Bruce Kangwa Malus, Ndala, Ndoye, Lusajo Elikaga, Ayubu Lianga, Ndala, Isa, ngome imeanza upya. Kipre Junior anamwambia njoo kaka, kama kutamu. Kipre Junior, hakuna Kipre wa mchongo, brothers and sisters. Oh wow, Bruce Kangwa Marus weka cross, ameizungusha ile, inamkuta kwenye nafasi ya Nick Bangala. Wamefanya mabadiliko, Dinho amekwenda nje, Sopo ameingia. Kipre Junior, Prince Dube amechezwa foul, inazungushwa ile, cheza vizuri Lomalisa. Kandala, Cleophas Anton anapenyeza pasi ile katika nafasi Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, referee anasema no foul, ni fair challenge. Sasa ni hapana. Kipre Junior, Kipre anamchota Sodaya Bemba. Kipre Junior yuko na mali bado, anaachia ile mchezo wa kiume huu. Ayub Yanga weka cross ndani, Lianga anaweka ndani kule, sasa katika nafasi ile, weka mkwaju na no! Yanga wamepigwa kama ngoma hapa, wamepigwa kama ngoma wananchi Yanga, bao la pili. Kisikia kudundwa kwa mdaka mishale ndo huku. Azam Football Club, matajiri wa Chamazi, wanaendelea kuwauliza maswali magumu Young Africans. Ayub Ruben Lianga aliweka mpira ndani kule, Sop Abdul akaikata ndani kule, akaikuta katika nafasi nzuri kabisa. Maliku Ndoye, mlinzi wa kata, akamtazama mdaka mishale yuko wapi? Hiyo hapa, akapiga kama ngoma. 2-0 on scoreboard. Bao la kwanza kwa NBC Premier League, Isa Ndoye, Maliku Ndoye, karibu sana katika NBC Premier League. Super defender anageuza kibao na Azam jukwani wanafurahi kweli kweli. Bernard Morrison, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalty. 1 2 3, Juma Shaban! Oh! Risasi imedakwa, kuondolewa ondolewa kumemletea pressure. Azam kwenye control. Cleophas Mkandala hapo, Kaliongala amemfuata Isiaka Mwalile, mwamuzi wa akiba, kwamba vipi? Oh, Bernard Morrison wake ukaenda kutua kwa Lusajo Ali Ahmada. Fiston Kalala, Fiston Mayele cheza vizuri kabisa. Dynamo, Prince Dube anamwekea katika nafasi Kipre Junior, Kipre Junior, Kipre Baba, oh, Kipre hili Bruce Kangwa Marus, good pass. Yahya na minwa ndani kule, cheza vizuri. Mechi ya kibabe, mechi dume, Kangwa Bruce Amarus, Ayub, Prince Dube, Prince Mpumelelo, Dube na kula besela, wenye kisukari wapimwe. Yuko hapa mbia twende. Bruce Kangwa Marus Lusajo Prince Dube, Dube tena Prince Mpumelelo Kandala anaingia Idris Mbombo, Dube anakwenda nje, Kenda Kandala Lusajo 90 za kuhesabu. James Akaminko Lusajo Elikaga Mwaikenda Sopu Abdul Salman cheza golkipa Ahmada, mpira wa mwisho. Dabi ya Dar es Salaam imemalizika kibabe, mabao 4 yakifungwa, Yanga 2.
We're pushing very, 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 very hard on the last week. We do very difficult session for 6 days, but today we achieved something. For me, I'm happy in your performance. You play good, boys. So now this is the beginning. Now we have big man here. Clap, man. We have big man here. So now this is our
Like Ali say, you are keep going, keep going, and I think we can get some good result because you have talent in the team. Just some many details to change, but keep going like this with this mentality of winner. Yeah, is important, and play together. It's very, very important. After, you have the quality to do good games and to win games in the future. So keep going and congratulations.
Thank you.
Na hadi kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.